Tanzania Labour Law Society wameandaa forum hii kwa ajili ya kujadili masuala yanayohusiana na gig economy, kwa maana ya mfumo wa sasa wa kidunia mpya unaotokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, hasa kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano, ambapo ni mfumo wa watu kufanya kazi kwa njia ya mtandao, kwa maana ya online workers. Online workers wanafanya kazi ni tofauti na ilivyokuwa katika traditional way, kwa maana ya njia za asili za awali zilizo katika mifumo ya kisheria. Kwa mfano tunazo sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini pia tuna sera ya ajira na taratibu nyingine, ambapo sasa kwa hawa wanaofanya kazi online bado, kwa sababu ni jambo jipya, tuko kwenye mfumo sasa wa kuona namna gani mfumo huo mpya wa ufanyaji kazi kupitia mitandaoni unaweza ukaratibiwa vizuri, ukatengenezewa sera na baadaye sheria, ili kuweza kulinda moja, haki za mfanyakazi kwa kumtambua, lakini pili, kulinda wajibu ambao anao mfanyakazi, na tatu, mipaka ya wajibu na haki ambazo anazo mfanyakazi. Lakini upande wa mwajiri pia vivyo hivyo, una mwajiri hapa, yupo mwajiri katika sekta binafsi, lakini pia serikali, haki zake kama mwajiri, wajibu wake kama mwajiri na mipaka yake katika wajibu ambao anao kati ya yeye na mwajiriwa na mwajiri na mwajiri mwenyewe. Lakini pia ni katika kuangalia ni namna gani ambavyo haki hizi zote zitalindwa. Masuala ya masaa ya kazi yatakuwaje, mifumo ya mkataba, mikataba ya kudumu, mikataba ya muda, kazi za kutoa huduma, lakini pia kuna kazi za kudumu ambazo ni za kuendelea kutoa huduma, lakini pia upeo na zinazohitaji uwepo wa mfanyakazi kwenye eneo la kazi, masaa ya kazi, lakini pia michango ya wafanyakazi hawa ya katika mifuko ya hifadhi ya jamii kulingana na nafasi ambayo ameajiriwa. Itaangazia pia masuala ya ulipaji wa mishahara au mifumo ya malipo, ulipaji wa kodi ya serikali kwa maana pay as you earn, lakini pia itaangalia haki za mfanyakazi kwenye likizo au masuala mazima ya uwepo wake kazini, anatakiwa kwa muda gani. Sasa masuala ya mtandao kidogo kwenye swala la muda liko tofauti. Sasa ni kipindi au ni hatua ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona ni muhimu wadau waanze, na sisi upande wa serikali tumekwisha kuanza kufanya tafiti za kuangalia best practice, nchi gani ambazo zimefanya vizuri zaidi katika kuwatambua wafanyakazi wanaofanya kazi online au kwa njia ya mitandao na kuona namna gani haki zao zinaweza kulindwa. Kwa hiyo ndio wajibu mkubwa ambao tunao, na ndio maana ya kongamano hili au forum hii ya wataalamu wanasheria, lakini pia watumishi, katika kuhakikisha mwisho wa siku wanalinda ile haki na heshima na hadhi ya nguvu kazi ya taifa ambayo itachangia katika mchango wa kufanya kazi, lakini pia kujumuika kwa ujumla katika kulijenga taifa na uchumi wa taifa kwa ujumla. So given the fact that it's a difficult within our jurisdiction, it's the most difficult thing that those working within the gig economy do not easily fit within the parameters of laws as of now. And that the government, we have the traditional way before, and now this has come like as a modern way of working. Remember during the corona time, most of the people, we knew that even we can work from home. It was difficult to understand, but at the end we eventually ventured to work without going to the office. And now this is what is going on, I think. But now as the government and OU as a government partners, we should sit together and see what are our policies say about the gig economy. What are the shortfalls? What is missing? And exactly in this meeting, at the end, we should come out with providing what is missing. If it will necessitate to change the policies or the change of laws that we have in place in order to accommodate these various changes that has come out in a tremendous way. The gig economy work having a significant importance to the labor market now. We are all seeing the move away from the traditional and fixed terms, permanent contracts, and much of the work those through the which provides the flexibility You can be working through those who we call them online workers, but what are their rights? What are the rules of the game, the do's and don'ts? Because at the end, for those who have been working on a permanent basis, all of their rights, duties, and obligations have been well pointed out in their employment and labor relations laws, and even the constitution. But what about those who are online now? It's another mode of working. What about their rights? Are they legal yet? In which line of legal platform that they might use? Because sometimes they might even lack evidence on how they work. I remember the last time we had a case, a little bit the same, like those who, there were Tanzanians who subscribed to Uber.
Yes.
Yeah, and they were drivers. They subscribed to Uber, and there was a certain procedure that you register yourself, you put your, I think, the name and the car, and then it gets registered. But at the end, I don't know where did it end and what was the outcome outside there, because at the end, most of the people find that there were a lot of money has lost, they've not been paid up, and the application, I think, was closed, if I'm not mistaken. Now there was an issue of that I've been working with this company for so long time. Where is it registered? There was a question of registration. There was a question of the information itself, the data. Is it the data center for Uber? Where was it based, in Tanzania or in the United States of America or elsewhere? That was a question again. And who was to control it? I remember it was the same version as the law of electronic and EPOCA. We have that law, Electronic and Postal Communications Act. There was a little bit challenge that if you have your monetary transaction in a certain company, well, this we call them, I'm trying to avoid to mention a certain company, maybe TTCL, that I can mention because it's for us all. You have subscribed now, you have the T-Pesa, they call T-Pesa, and you are the subscriber, and so you are the member, you have subscribed. And now at the end, who saves? If you ask the balance, they should tell you, because them who keeps the records. If you make any transaction, they are the one who could to tell you. And even you can wake up in the morning and then they say you have zero balance. And where are you going to claim? So that thing, I remember it was in the years 2000. By that time, we had that issue of making, scrutinizing and seeing, finding the best practice from different countries and see how the rights of the customers can be protected in this new version of monetary transaction.
Conference ambao ni mkutano ambao unafanyika mara mbili kwa mwaka, na hii ni edition ya pili kwa mwaka huu ambapo tulianza mwaka jana, na kila mwaka tunakuwa na theme, na theme yetu mwaka huu imekuwa ni mambo ya integrating innovation kuelekea kwenye uchumi wa gig economy, na tunaona kwamba katika dunia hii kuna mabadiliko makubwa ya kiteknolojia ambayo yanatokea. Kuna waves kubwa za mabadiliko ya teknolojia, na mabadiliko ya teknolojia yanabadilisha namna ambayo ya ufanyaji kazi na ile maisha ya mjini, tunasema urbanization. Kwa hiyo yanapelekea kwamba kunakuwa na kutoka kwenye ile mtizamo wa kizamani au tunasema traditional way kuelekea kwenye mambo ya kisasa zaidi ambayo yanajitokeza katika namna ya kufanya kazi katika maofisi mbalimbali. Siku hizi tumeona kuna baadhi ya wafanyakazi wanakuwa na settle zaidi katika ile flex contract ambazo zinawapa wao uhuru wa kuja ofisini labda siku 3 baada ya siku nyingi, baada ya siku 5 zile za kawaida au siku 6, na hiyo flex work zimekuwa ni kitu cha kawaida. Lakini pia tukiangalia upande wa online employment zimekuwa ni kubwa, home deliver tumeona kuna ukienda katika nchi ya Tanzania hapa sasa hivi tunakuwa na hii kitu issue ya home deliver. Siku hizi hauna haja ya kwenda kununua kitu kwenye supermarket moja kwa moja. Sasa kwa kuna makampuni ambayo yanajitokeza ambayo yana provide home delivery. Ukienda kwenye uchumi wa nchi nyingine, kama juzi ilikuwa nchi tofauti, kwamba home delivery ni kitu kikubwa.
Sana, yani ni everywhere na kinafanya kazi vizuri zaidi, na hapa Tanzania tumeanza tukafika, tunaenda mbali zaidi sasa hivi kwa Tanzania. Kwa hivyo tumeangalia namna gani haya mabadiliko makubwa yanayotokea ya teknolojia, namna gani sasa ya kuweza kuyapa haki kwa wale au kuweza kuweka balance kwa wale ambao ni washiriki. Sasa tunazungumzia wale ambao wameajiriwa, wale ambao tunasema ndio wanaofanya kazi kwenye gig economy na wale ambao ni tunasema ni waajiri kwenye gig economy, ambapo kwamba swala bado kuna maswala ambayo yanajiuliza pale kwamba the status ya employment ipoje, je, inafahamika kisheria, je, sheria yetu ikoje? Ni masuala ambayo mengi ambayo tutakuwa tuna discuss katika hizi siku mbili ambazo ni leo tarehe 14 Septemba na tarehe 15 Septemba. Tutakuwa na deep discussion, na baada ya hapo tutakuwa na proposal au azimio ambao tutakuwa tutapeleka kwa wizara husika kwamba waweze kwa kutuma mrejesho, tunasema tutaandaa mrejesho ambao kwamba tutapeleka kwenye wizara husika ili waweze kuangalia mambo gani mazuri wanaweza kuyachukua na kuweza kuyafanyia kazi baada ya hii session za February na Septemba mwaka huu. Kwa hiyo ni jambo ambao kwamba leo tunaweza kusema tumehudhuriwa na makampuni zaidi ya 23 ambao wameweza kuhudhuria kwenye hii na pamoja na speaker zaidi ya 12 ambao wameweza kushiriki kwenye hii, ambao wengi wao ni wanasheria na wengine ni HR expert, lakini pia tunao watu ambao ni kutoka serikalini na kadhalika na kadhalika. Hii kitu ni kwamba inaenda kuimpact kwamba mabadiliko ambayo yametokea kwenye sekta ya uchumi wa Tanzania na sekta ya uchumi wa dunia nzima, kwamba kuna mabadiliko ya upande wa hii gig economy. Kwa hiyo ukiwa tuna address hili jambo, tunaangalia sasa the way forward, kwamba what is the action point ambazo tutakuwa tunaziaina, tutatoa recommendation mbalimbali kwa serikali ili hawa watu wakaweza kupatiwa haki zao, na wale ambao wanawaajiri au tunasema ni waajiri bado ambao hawajajulikana vizuri kisheria, kwamba nao pia wakapata haki zao pia na maslahi yao, yaani kila mmoja akapata benefit ambazo zinazohusika kwake.